Jackson Teteyo ni Alaigwana, ni kutoka Simanjiro. Jackson Teteyo natoka Simanjiro, na wenzangu hapa ni pamoja, tuko pamoja kama kamati, na sisi kama Malaigwana ni kwa umoja wetu tumeamua kuwaunga mkono wenzetu na familia hii kuhakikisha kwamba kila kitu kitakwenda vizuri, na kwa maana hiyo tumeamua kuchanga ng'ombe isiyopungua 60 kwa ajili ya chakula toka siku ya mwanzo ya msiba huu na mpaka siku ya tarehe 17. Na kwa maana hiyo basi tunaamini pia kwamba hakuna shida yoyote kwa mapokezi ya watu wote watakaokuja.
Kwa nini ambao mmeamua kutoa ng'ombe hizi?
Tumeamua kutoa ng'ombe hizi kwa sababu ya kuunga wenzetu mkono kwa ajili ya maombolezo, lakini pia kwa sababu tunafahamu ukarimu aliokuwa nao marehemu baba yetu Edward Mboyai Lowassa, kwamba ametuzoeza kwamba tukija boma hili hakuna mtu ataondoka bila kupata maji.
Tanzania, jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Sironga Ngine, ni makamu mwenyekiti wilaya wa Monduli. Kwa hiyo mheshimiwa ni mtoto wetu yuko wilaya wetu wa Monduli. Lakini kuna mahali kidogo nataka nirekebishe kwa mwenzangu aliyeongea, kwa sababu mimi ndio nimetoka sasa hivi kwenye hiyo mifugo. Ng'ombe tayari sasa hivi imeshafika 96. Sasa hivi nilipotoka pale nilienda kuhakiki, niliacha ng'ombe ikiwa 96. Na wao watu wametoa kwa upendo, wala sio mchango. Kila mtu anaamua tu kwa ajili lake, anatoa kwa ajili ya upendo wa ndugu wetu Lowassa. Kwa hiyo hatuna mchango tuliochanga, ni marafiki ya boma, ni marafiki wote tu, watu waliamua kutoa ili waendelee watu wapate chakula ya kutosha boma huu kwa upendo wake. Hata kama ametangulia bado ya haki, bado tunampenda.
Labda kimila hiyo inaashiria nini?
Hiyo inaashiria kwamba ni mtu wetu mzuri ambao ametulea vizuri kwa mambo mengi tu. Mfano sasa hivi sisi kama jamii wa Kimaasai, kulingana na elimu tumetoa hatua kulingana na mawazo yake mzuri ambao alituelezea vizuri. Pia na mifugo hayo, kuna kipindi ametupeleka paka Uganda, tukaenda kuangalia ng'ombe bora zaidi. Baada ya mwaka zingine akatupeleka paka Kenya, tukaenda kuona. Kwa hiyo tuna mabadiliko sasa hivi ya mifugo kuhusiana na ujuzi wake kabisa ambao ametuonyesha kwamba ukifanya 1 2 3 inakusaidia sana, na kwa kweli tumeona faida yake sana.
Tutarajie ng'ombe hizo zitaongezeka, maana tumeona zilikuwa 60, muda huu zimekuwa 90. Tutegemee zitazidi kuongezeka na zitakuwa na ukomo wa kuchangia.
Japo najua inaweza itaongezeka, lakini siwezi nikajua kwamba itaongezeka mpaka idadi gani, lakini kuongezeka inaongezeka.
Sawa sawa. Mheshimiwa
Edward Lowassa ni mwenyekiti wa Malaigwanani Tanzania nzima na Afrika Mashariki, na ni sisi ndio tuliomchagua. Kwa maana hiyo basi, ng'ombe hizo zote na sisi zote tumekuja kumwenzi na kumzika kwa heshima ya Kilaigwanani, ambayo Wamasai Laigwanani wao akiwa ametangulia mbele ya haki, lazima Malaigwanani wote wanakuja wa Wamasai. Kwa hiyo tulimchagua kuwa ni kiongozi na mpaka sasa hivi ni kiongozi wetu wa kimila wa Kimasai.
Kwetu Monduli, niwahakikishie kwamba kuanzia msiba huu utoke, tumeshachinja zaidi ya ng'ombe 100 hapa. Na wanasema kwamba Lowassa boma hii ina ng'ombe nyingi sana, lakini Wamasai wamesema kwamba leo boma hii hawatakiwi watoe hata ng'ombe moja. Sisi kama wafugaji wa Monduli, lakini kwa kumwesi kiongozi wetu kwamba kila sherehe, kila akituita tunakula nyama, na sisi tukaungana kama jamii tukasema kwamba ni lazima watu wote wanaokuja mazishi ya Mheshimiwa Lowassa wanakuja kula nyama tu. Tayari tumeshachinja ng'ombe 100. Sasa hivi unaambiwa kwamba kuna ng'ombe 96 ambayo mtaenda kushuhudia sasa hivi hapo chini, ambaye analetwa kwa ajili ya mazishi haya. Tayari yameshafika na kuanzia kesho ng'ombe anaendelea kuja. Kwa hiyo mimi naomba wale ambao wanakuja kwenye kumsika au kumsindikiza mzee wetu, mjiandae, hata kama tunalia tunasononeka, lakini mjiandae kula nyama kwa boma hii ya mzee Lowassa. Wamasai wameamua, wamesema kwamba watachinja ng'ombe hata kama wakichinja ng'ombe 300.
Hawana shida, watachinja ng'ombe. Mjiandae kula nyama. Mtu yeyote atakayefika boma hii ujiandae kula nyama, kwa sababu huyu ni kiongozi wetu na sisi ni jamii ambayo tunajulikana kwamba chakula kikuu cha Wamasai ni maziwa na nyama, na sisi tumejiandaa, hatuna maziwa hapa, ni nyama. Mjiandae kula nyama kwenye boma hii. Tayari kuanzia mazishi yalipotoka watu walikuwa wengi hivi, kama boma yake Dar es Salaam walikuwa wengi hivi hivi hapa Monduli, na mmeshuhudia nyie mlipofika, na tayari ng'ombe 96 imeshafika, na kesho asubuhi inawezekana ng'ombe yakaja kuongezeka mpaka yakafika 300.
Sawa, mwisho jina lako?
Kuna swali lingine? Mimi naitwa Diwani Kimai, ni diwani wa kata ya Sepeko.
Shukran sana.
Asante sana.
Umetisha Kimai.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.